Ni utu na mtu ni yule aliyeko ndani ya mtu. UTU ni mtu na mtu ni yule aliyeko ndani ya mtu. Mtu sio kasha hili linaloonekana huku nje. Mara nyingi kasha hili lina udanganyifu mkubwa sana wa kuwadanganya wanadamu. Na ndio maana wakati mwingi nasema usitazame wanadamu watazamavyo, tazama Mungu atazamavyo. UTU wa mtu sio vitu. UTU wa mtu sio umaarufu anaweza kuwa nao katikati ya watu. UTU wa mtu ama mtu ni usahihi wa anayoyafanya, ambaye roho yake pamoja na roho za watu pamoja na roho ya Mungu inasema huyu anaishi vizuri. Mtu ni uwezo wa kusimama mahali katikati ya watu na kuambia unanishuhudia dhambi gani? Mtu ni yule aliye na uwezo wa kusimama katikati ya watu ya kwamba unanishuhudia dhambi gani au kosa gani. Na nataka ufahamu tunakusanyika na kuhubiria na ubiri kwa masaa, kwa muda, kwa namna zote ninazohubiri. Jua nia na makusudi. Nataka uwe ni mtu uliye na uwezo wa kusimama mbele ya mtu, mbele ya watu, na nishuhudia dhambi gani au kosa gani. Mimi nishawambia kwamba kuna wakati fulani walipohubiri utakatifu ni kitu ambacho moyo ulikuwa unalipuka, kwamba utakatifu ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini leo kuna maisha ninayoishi ambayo nasema hivi, kuishi ukiwa unafanya dhambi yenyewe ndo wanaishije? Yaani kuishi ukiwa unataka kumfanyia mtu baya yenyewe hiyo ndo wanaishije? Kuishi ukiwa unasikia vizuri ukitamka neno baya kwa mtu ukamuumiza mtu, yaani hiyo kuna mara unakaa unasema hivi watu wenyewe wanaanzaanzaje? Bwana asifiwe. Yaani inakuwaje? Ukasikia ngoja huu ni mkatike neno, ni mtandike neno, ni msemee ili asinirudie, nimuumize. Kuna maisha mengine ambayo wengine sisi tumeshasahau.